Sina nyimbo moja katika ile albamu yako ya high school, sina nyimbo hata hii.
Konde Boy.
Zote mbovu.
Nakasirika, unajua na mind kinoma, na mind mtu akimzungumzia vibaya Harmonize mzee.
Hebu ngoja watu wakuone vizuri, naona kama umejificha kidogo.
Si, niko hapa mzee.
Kwa sababu katika msafara wa mamba kenge wamo, hayo wengine kenge, yule ndo mamba.
Nipo sasa hivi Wasafi nakula shao. Yaani Ah, babu mzee yule umri umeenda bwana, wacha watoto.
Umehama kwa Alikiba?
Babu. Yani
Smartphone unayo mzee wangu?
Mimi smartphone sina, mimi nina kitochi.
Vitu vinne vitakufanya uwe maskini katika maisha yako yote. Kitu kimojawapo ni kuwachukia waliofanikiwa. Na ni kweli ipo. Eyo Diamond, fanya ngoma na mimi, nichane weke chorus liwe bonge la pini, nyota yako kali nisafirishe na mimi, twende ukanibwage nitakapofika mjini. E bwana, naitwa Young Tuso hapa aka Mfalme wa Temeke aka Baba Chucho. E bwana, unaangalia PTVTanzania au vipi bwana? Ushanielewa naongelea nini? Don't go nowhere, you already know, huh?
Siwezi kuliweka bayana, lakini nachojua ni kwamba Wolper anatamani ndoa because it's about time, na hatujawahi kumuona amesettle kwa muda mrefu kwenye mahusiano kama safari hii. Umeona, na of course tumeona amechumbiwa mara nyingi sana kuliko kawaida, yani nadhani amevunja rekodi. Lakini swala la kwa upande wa Rich pia ni hivyo hivyo, amempata mwanamke ambaye kamu elevate, kamtoa kutoka level moja kwenda kwenye level nyingine. Wolper ni superstar, megastar kwa sisi hapa Tanzania. Kwa hiyo kwa hawa wawili nadhani mwakani tutegemee kitu kikubwa kwenye mwezi wa 7 wa 8 hivi.
Mwakani.
Yeah.
Okay, sawa. Kupitia ICU ni watu ambao pengine mnafumbua ile macho vitu ambavyo siku tulikuwa tuvioni kwa rahisi rahisi na kuvifahamu. And nowadays kumekuwa kuna scandal mara hiki mara kile, kuna watu wananunua tuzo, mara kuna mtu kanyimwa collab kaamua kumind. Ukweli uko wapi? Kuna msanii alinyimwa collab kweli kama ile situation ambayo Harmonize anaweza kuipost bwana, na kuna watu wananunua tuzo. Do you believe katika hilo?
Of course tu, kuna swala la kununua tuzo ni jambo la kawaida linatokeaga. Hata nchi za wenzetu tushaonaga wakina Kanye West wanalalamika kwamba MTV zimekuwa yani zimekuwa kama za kimiyeyusho. Kuna kipindi fulani ilibidi apate Beyonce akapewa Taylor Swift. Kwa kauli ya Harmonize ni kauli nzito kidogo, kwa sababu Harmonize tusisahau kwamba alikuwa ndani ya dimba la WCB. So kwa kauli zake anazozitoa, naomba sisi kama wanahabari na kama wambea baadhi yetu au wengi wetu tuzichukulie kwa uzito. Kwa sababu ni kama vile anatoa siri za kambi, naweza nikasema. Yeah, kwa hiyo kama walikuwa wananunua tuzo, good for them, pengine zimewafikisha walipofika.
Okay.
Yes.
Okay, sawa. Brina TZ and of course the official girlfriend wa Harmonize. Na Harmonize ameweza kunifollow watu wengi akiwemo mpenzi wake Sala ambao amekaa kwa muda mrefu mpaka ndoa kufunga and then taraka mpaka sasa tujui kwamba imetoka.
Kabisa.
Kile chombo unakionaje mzee? Nyota ngapi tuweke?
Pale kwa sasa hivi tumpe kwanza nyota 3. Tukisema nyota 5, tusisahau kwamba vyombo vya namna ile nchi za wenzetu vipo jamani, uongo? Vipo, ma plastic surgery yapo na nini, ila chombo chombo. Alafu unajua mtoto wa kike akishakuwa mweupe nini, mzungu nini, kunakuwa kuna namna fulani hivi tunakuwa tayari kuna max. Lakini kwa Harmonize kupata chombo kingine cha kizungu inamaanisha kwamba ameupiga mwingi, na huenda basi inawezekana Harmonize yeye roho yake ipo kwa wazungu tu. Huku kwa kina Kajala sio kina Wolper, huko alikuwa kama anapoteza muda. Hivyo.
Okay, sasa unafikiri labda Sala, Kajala na wengine wanakaribia kwa chochote kwa ule mzungu mpya?
Hamna, mzungu mpya yuko vizuri.
Jala afuida.
Mzungu mpya yuko vizuri. Hatujui mafaili ya mzungu mpya yakoje, ila mzungu mpya yuko vizuri jamani. Maana kabisa mtoto mdogo, umeelewa, shepu shepu, rangi rangi, hivyo.
Okay, sawa, hivi ulikuwa ni miongoni mwa watu ambao waliona ile post ya Otile Brown akitoa kasoro wasanii wa kibongo bongo kwamba amekopi tone yake?
Nimeiona ndio. Nimeiona vizuri tu.
Do you believe alikopi correct?
Otile Brown yeye mwenyewe kwanza ni msanii ambaye kusema za ukweli anatamanigi sana kumingle na kufanya kazi na pengine hata kuishi Bongo. Kwa hatumlaumu anavyotoa hayo malalamiko. Kuhusu swala la ile tune, nimejaribu kusikiliza utofauti kiukweli mimi binafsi nimeona kama vile ametaka kuwaonea.
WCB waga wanakopi, lakini sio kwamba ndo wanakopi kusema kwamba kila kitu wanakopi. So Otile atulie, atuachie ngoma yetu.
Siku moja, ili swali la mwisho litakuwa pengine ulimuuliza Juma kwamba vipi kuhusu Rolls Royce ya Diamond, hatujaiona ikitembea tena, and of course inakaribia miezi miwili kibongo bongo, and then Juma kama alikuwa anakwepa maelezo hivi. Kwenye uchunguzi wenu, mnafikiri why Diamond ile gari haitumii mpaka hivi sasa?
Well, taarifa ambazo za kina
Bwana harusi Aristote upo?
Tulizokuwa nazo ni kwamba Tuling'atwa sikio kwamba gari inadaiwa kodi.
Upo?
Inasemekana kwamba inadaiwa kodi.
Bwana harusi ana watu jamani, Aristote
Utaratibu wa malipo bado unaendelea, na ndio maana huyo mtu akatolea mfano akasema kwamba kwa nini kwenye birthday ya Romy Jons alienda na baiskeli, ilikuwa ni kwa sababu tayari ameshabanwa asitoke na magari. Kwa hiyo ni jambo la kawaida, ila nadhani kitu ambacho kilichokosewa kwa Diamond au hata kwa management yake, kama ingekuwa na nafasi ya kuwashauri, Diamond ni kioo cha jamii, umeelewa? Kuleta ndinga kali kama zile, ingepaswa awe bega kwa bega na serikali katika wizara husika. You understand? Unapokuwa unaleta msanii, unapoleta gari ya aina ile, gari ya gharama kubwa, kuna namna, kuna utaratibu I believe ambao unatengenezwa kwa msanii husika kupunguziwa maybe kodi, I don't know, sababu kuna unaongeza chachu ya wafanyabiashara na hata wasanii wenzako kwamba hili jambo linawezekana, lakini unapoamua kudondosha gari la bilioni 1 nukta kadhaa kwa hivyo hivyo tu kwamba Instagram tunakuwa tunatangaziwa kwamba ni gari bilioni 1 na nukta kadhaa, and then baadaye tunakuja kusikia kwamba inadaiwa kodi, mambo yenyewe yanakuwa kama hivyo, aibu.
Alichokisema,
You understand? I don't know, kikubwa ni kwamba kama kweli zimelipiwa kodi tutajua siku ya harusi ya Aristote atakuja na gari aina gani, kwa sababu naamini atataka kuja na Rolls Royce.
na video yangu,
Akija nalo aibu kwetu, asipokuja nalo tutarudi tena hapa kuulizana.
Ndugu yangu,
Ila niamini mimi.
Mihadarati, bangi.
Haijalishi wewe, haijalishi wewe vipi.
Maneno ambayo amekuwa akitupiana maneno kati ya Diamond Platnumz pamoja na Harmonize.
Hivi Unajua Mwijaku anawachezea sana.
Nyinyi kama wapelelezi wa haya mambo ambao mkiwa mkifanya
Mwijaku ni shabiki namba moja wa Diamond.
Mnahisi kuna ukweli wowote?
Shabiki namba moja.
Unajua marafiki ambao tunajua walishibana, wanafanya kazi pamoja kwa miaka mingi, wanapoanza kusemeana maneno kama yale, ina maana kuna ukweli ndani yake.
Jamani, kuna wageni.
Umeona? Diamond kapiga, Harmonize kaja kamaliza.
Naomba attention kidogo. Naomba attention.
Kwa hiyo I want to believe kwamba kuna ukweli.
Vijana wetu wanaingia, Masha Manyonyo wanaingia.
Nataka kuamini kwamba kuna ukweli.
Baada ya kufanya surgery ndugu yangu.
Vyovyote vile, nataka pia niamini kwamba wanaweza kila mtu akafanya mambo yake.
Ziwa limeisha kabisa, limeisha.
Umeelewa? Yaani kila mtu afanye mambo yake, wasiache hizi tabia za kike kutoleana siri na nini, wanaharibiana brand.
Ziwa limeisha, hongera. Jamani, kwa wale mashabiki wa Simba
Bwana, shukrani sana.
Naam.
Shukrani sana.
Tuna jambo letu.
Asanteni jamani.
Sina nyimbo moja katika ile albamu yako ya high school. Sina nyimbo hata hii.
Konde Boy.
Zote mbovu.
Nakasirika, unajua na mind kinoma, na mind mtu akimzungumzia vibaya Harmonize mzee.
Hebu ngoja watu wakuone vizuri. Naona kama umejificha kidogo.
Si, niko hapa mzee.
Kwa sababu katika msafara wa mamba kenge wamo, hayo wengine kenge, yule ndo mamba.
Nipo sasa hivi Wasafi nakula shavu. Yaani Ah, babu mzee yule umri umeenda bwana, wacha watoto.
Umehama kwa Alikiba?
Babu. Yani
Smartphone unayo mzee wangu?
Mimi smartphone sina, mimi nina kitochi.
Vitu vinne vitakufanya uwe maskini katika maisha yako yote. Kitu kimojawapo ni kuwachukia waliofanikiwa. Na ni kweli ipo. Eyo Diamond fanya ngoma na mimi, nichane weke chorus liwe bonge la pini, nyota yako kali nisafirishe na mimi, twende ukanibwage nitakapofika mjini. E bwana, naitwa Young Tuso hapa aka Mfalme wa Temeke aka Baba Chucho. E bwana, unaangalia PTVTanzania au vipi bwana? Ushanielewa naongelea nini? Don't go nowhere. You already know, huh?